Karibu Bido TV, mimi ni Rafael Gwasa nikutangazia kutoka Dodoma. Leo tutazungumzia mechi ya Rhino na Gunners. Mimi ni mtangazaji wako Rafael nikiwa na Haji Kisesa tukizungumzia mechi ambayo imechezwa jana Jamhuri.
Haji.
Jana Gunners wameshinda kwa goli 3-1. Kwa hakika mechi ilikuwa kwa kweli ni takatifu, mechi kali kabisa. Unazungumziaje mechi bwana Haji?
Kweli kama walivyotangulia kusema ilikuwa ni mechi nzuri na ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa nini nasema hivyo? Zilikutana timu ambazo nikiangalia kama zinashabihiana kwenye kitabia. Kitabia kivipi? Zote ni timu ambazo zinatoka kwenye taasisi moja. Zote ni taasisi za jeshi. Rhino Rangers kutoka Tabora na Gunners kutoka Yumwa Dodoma. Hao wote ni timu ambazo zinamilikiwa na jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu kwa vile timu nyingi za jeshi asili yake ni kuwa na wako vizuri kiutimamu wa mwili. Tunasema fiziki kitaalamu. Ni timu ambazo zinafanya mazoezi kwa muda mrefu sana, wanafanya sana mazoezi kwa sababu wanakuwa na huduma nyingi sana tofauti na timu nyingi sana za kiraia. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ina vitu vingi kwa wakati mmoja. Fiziki nikisema utimamu wa mwili ulikuwa umekamilika, technical ambao ufundi ulikuwepo, vile vile hata mbinu zao zilikuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo inahitaji matokeo kwa timu zote mbili. Yaani kila timu inahitaji matokeo ili kujiweka katika nafasi salama. Kwa nini ilikuwa ni mechi ngumu? Kwa sababu kwanza katika msimamo wa ligi Rhino Rangers ndio timu ambayo inaongoza ligi ikiwa na pointi 19. Gunners ilikuwa na pointi 14 kabla mchezo wa jana. Baada ya jana kushinda ina pointi 17. Wakati huo ina mchezo mmoja ambayo haikutokea uwanjani, Ruvu Shooting haikutokea uwanjani. Kwa hiyo kuna kipolo cha pointi 3. Kama watafanikiwa kupata zile pointi 3, kwa hiyo Gunners moja kwa moja wana top group, wanaenda kuongoza kundi lao. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo inahitaji kwa hali na mali kila timu ifanye itakavyoweza ili kupata matokeo. Ndio ina maana tumeona mechi ngumu kama tulivyoiona pale jana.
Kwa kweli mimi nimeona ni mfupa mgumu. Kwa experience ambayo wanayo Rhino Rangers, wamewezaje kupita kwenye kikwazo hiki Gunners?
Kwanza tuwapongeze Gunners kwa sababu Rhino kama walivyosema, Rhino ni timu kongwe, ilishacheza hadi ligi kuu kama wote tunakumbuka. Rhino ni timu kongwe na timu ambayo kila muda huwa inacheza. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uendelevu. Wenyewe wanaita consistency, ina uendelevu wa kucheza. Gunners tunaisifu kwa sababu gani? Ni timu ambayo msimu uliopita imetoka kucheza ligi ya mikoa, ni bingwa ligi ya mkoa wa Dodoma. Imecheza ligi, kituo kilikuwa Yumwa, imechukua ubingwa Dodoma kwa kuchukua nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili walichukua watoto fulani wa Arusha, timu moja nzuri tu ya Arusha, jina limetoka. Wakati Moro Kids walikuwa watatu na ambao wote walifanyaje? Wakapanda daraja. Kwa hiyo walipokuja hapa, mimi nilijua kama kwa ugeni wao wangekuja na labda ile wanaita malengo labda ku maintain kwenye kundi lao. Lakini cha ajabu kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo naona ni timu ambayo kama ina mwendelezo fulani wa kufanya vizuri, imepanda ghafla na inatuonesha kama surprise wanaita watoto wa sasa hivi. Inatuonesha kama kitu ambacho hatukukitegemea. Kwa hiyo ni timu ambayo inatakiwa tuwapongeze, na kubwa zaidi nadhani tuwapongeze kwanza uongozi wao. Uongozi chini ya viongozi wao ni wengi ni wanajeshi wa Yumwa. Lakini vile vile hata mwalimu wao Juma Masugu ni mchezaji wa zamani, kacheza CDA, ni mchezaji mzoefu, anajua mashindano. Pia uongozi wao mzuri, kuna kina Azizi, kuna kina Digidigi wasaidizi wake walimu. Kwa hiyo ni watu wa mpira ambao wamekaa pale. Na uzuri zaidi jeshi ni watu wa nidhamu. Kwa hiyo ile nidhamu yao nadhani aidha nidhamu ya kitabia, nidhamu ya kiufundi inawafanya wafike hapo walipo. Ni timu ambayo inaona ina mwanga fulani mbele itakuwa mzuri zaidi.
Labda tuzungumzie, kuna mchezaji anaitwa Ahmed Ilungula. Huyu mchezaji amekuwa machachari sana. Pamoja na mabeki wa Rhino kuwa wana uzoefu, lakini nimeona amesababisha penalti. Unamzungumziaje mchezaji?
Ilungulu ambaye wanamuita mwenye ras, yule dogo alipokuja alitoka timu moja ya Arusha, aliwasumbua sana Ghana. Yaani alisumbua katika ligi ya ASL, yani ile ligi ya mikoa. Alikuwa mchezaji mmoja mzuri sana, ndio Ghana wakaamua wamchukue. Ni mchezaji mzuri. Ni kwanza atulise mmoja, lakini ana skills nzuri sana. Ni mtu mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Anasumbua sana mabeki wengi sana. Angalia kimo chake kidogo, lakini Mungu kamjalia kipaji. Kwa hiyo mabeki wale wakubwa ukisema ushindane nao nguvu, huwezi kushindana nao. Kinachokusaidia wewe ni ufundi wako. Ni mzuri kwenye kuchezea mpira na faida yake ndio kama hivyo tu, anaweza kusaidia kusumbua mabeki, ikapatikana matatizo kama ya penalti, timu ikafaidika kupitia kwake.
Mwendelezo wake unavyomuona, unamuona wapi baada ya miaka kadhaa mbele?
Kama atafata misingi ya mpira, kama atapata utulivu na kupata watu ambao watamuongoza katika mpira, namuona ni mtu ambaye atafika mbali, hasa ukizingatia hizi timu za Ghana zinasafiri kwenda sehemu mbalimbali. Maana hii ligi ya mikoa unacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kuna zidi kwenda, kuna watu pengine wanaweza wakamuona sehemu na akapata njia ya kufanya Mwenyewe anasema atoke katika mpira na kuweza kufanya mafanikio katika maisha yake ya mbele.
Lakini unaje Ghana kwa sababu imepanda msimu uliopita na sasa inafanya wonders. Kwangu mimi ni wonders kwa sababu kitendo cha kumfunga goli 3 Rhino, unaionaje wewe?
Kwanza Rhino kuifunga goli 3 kama walivyosema ni wonders, ni kitu ambacho kama tunataka tushangae, japokuwa mpira muda mwingine ni mchezo wa kushangaza pia. Kuna vitu vingine vinashangaza, tushai kushangaa mara nyingi tu. Tumeshangaa Tabora hapa si kwenye na Yanga, tumeshangaa Fountain Gate na Simba. Kwa hiyo mpira muda mwingine wa kushangaza. Ghana wanatushangaza. Kwa nini? Ni timu ambayo imepanda, alafu hao Rhinos ndio wanaongoza kundi. Wana wachezaji wa kongwe. Ukiangalia kama goli lao lile lilofungwa na Moses Kitandu. Huyu Moses Kitandu kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji ni mchezaji ambaye amekulia katika academy au tuseme ile timu za Simba. Simba B, kakulia Simba B, alikuwa kapteni pale, akapandishwa tena akacheza Simba wakubwa, wakamtoa pale sana akampeleka Prison. Sasa hivi naona ndo anacheza hizi timu zingine. Kwa hiyo ni mchezaji mkongwe tu na hata uchezaji wake unauona. Kwa hiyo na si yeye, wako wachezaji wengi ambao wakongwe tunaona pale, na hata mpira wao sio kama labda wamefungwa hawachezi vizuri, hapana. Wamecheza vizuri, lakini mpira sasa hivi umetawaliwa na mbinu. Kwa hiyo Ghana zinawasifu kwa kuweka ile technical, wanakuambia wenye nidhamu ya discipline, technical discipline, nidhamu ya kiufundi. Walikuwa na nidhamu kubwa ya kiufundi kwa kuheshimu wale na kucheza kwa malengo mwalimu wao na kutafsiri maneno aliyoambiwa, mwisho wake akapata matokeo aliyopata. Kwa hiyo Ghana zinaona wana mwanga fulani, lakini wana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu
Lakini unamzungumziaje kocha? Kocha wa Gunners ambaye nadhani ndo alikuwa nao kwa kipindi chote hiko.
na uzuri Juma Masugu wenyewe wanamwita Patrick Kluivert. Ujue Masugu wakati anacheza anafunga magoli mengi sana kupitia vichwa, wanamjua watu wa Dodoma. Ni mwalimu mzuri, ni mwalimu mzuri kwa sababu kwanza anapata bahati yuko nyumbani. Lakini vile vile ana vijana wale wengi. Unajua mwalimu mzuri ni mtu ambaye anamjua mchezaji ndani na nje. Anawajua wale wachezaji wake wengi hata nje, yani maisha yao anayajua. Kwa hiyo ni vizuri kuwa control, anawalea kama mzazi, ukiacha tu walimu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni mtu ambaye amepandisha timu. Kwa hiyo katoka nayo muda mrefu. Kwa hiyo anakaa muda mrefu, kwa hiyo hata kuweka mbinu zake inasaidia, anapata muda wa kutosha kwa ajili ya kuiandaa ile timu. Ndio maana mafanikio anayopata kwa sababu anajua mapungufu yake yako wapi, mema yake yako wapi, aboreshe mapungufu yafanyie kazi na tufanye nini kuelekea katika mchezo unaofuata. Ndio hivyo tunavyoona matokeo anayopata kwa Gunners.
Gunners ni timu ya Dodoma. Unawashauri nini wakazi wa Dodoma na viunga vyake?
Alo Dodoma kwanza na washauri, tuna uchache wa timu. Wenzetu tuna uchache wa timu. Mikoa mingine wana timu, utakuta ligi kuu na timu mbili moja, lakini wengine wana ligi daraja la kwanza la pili, lakini sisi tuna uchache. Kwa sababu gani? Ukiacha Dodoma Jiji ambayo pia ilikuwa polisi zamani na tumekabidhiwa kwa wananchi sasa hivi ambayo ni DFC Dodoma Jiji ambayo iko chini ya halmashauri. Lakini nadhani Gunners inaweza kuwa ni timu ya pili ambayo inaweza kutoa kimasomaso kwa sababu ndio timu ambayo inakaribia kwenye daraja la juu Gunners tunaposema. Kwa hiyo mimi nasema tujitoe watu wa Dodoma ili iwe na nafuu kwetu. Unajua Gunners ikifanya vizuri inawezekana ikachelewa, lakini ikafanya vizuri mwaka huu ikapanda, ikiwa ligi kuu na timu kama mbili tayari tunapata ile uwekezaji tuseme wale wa kuziona timu kubwa zinakuja hapa. Azam watakuja, Simba watakuja, Yanga watakuja na timu nyingine. Kwa hiyo hata biashara zitakuwa zinafanyika, tunakuwa tunaona burudani kwa hiyo tunaona tujitoe kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Yaani sasa hivi kwanza Dodoma kwanza, tuisupport hii timu Dodoma kwanza. Japokuwa mara nyingi watu hizi timu nazo watu wakiona timu ya jeshi labda raia kama wanaogopa kuingia, lakini mimi nadhani niko karibu sana na Gunners. Ni timu ambayo inaruhusu sana raia kushauri na mchango wote uliokuwa nao hata wa mawazo ukiwapa wanakuelewa. Kwa sababu hata mwalimu mwenyewe Juma Masugu sio askari, ni raia tu. Kwa hiyo wanatoa nafasi kwa watu. Kwa hiyo nadhani tu tuisupport timu yetu kwa hali na mali, kwa vyovyote tutakavyoweza ili iweze kufika mbali.
Ni ushauri kutoka kwa mchambuzi wetu Haji Kisesa akimshauri kocha wa Gunners nini cha kufanya akiwa kule mjini Morogoro. Mimi ni Rafael Gwasa wa Bido TV, tulikuwa tukiangazia mechi ya Gunners na Rhinos. Ungana nasi kwa vipindi vingine.